Any idea that got a chance in your brain, God is telling you it is in your capability to do. Kwa nini unaona haiwezekani? Hekima ya namna ya kufanya. Na wazo ndio, na akili ndio, lakini wisdom on how to do it ndo sina. Nafanyeje? Namuona nani? Niongee na nani? Issue sio kuomba, issue sio kutafuta msaada wa watu. Hekima ya nini? Nafanyeje? I have an idea but I need wisdom on how to articulate the idea from a thought into an actual thing. What make you do whatever you do is a wisdom. Wisdom comes in you. Biblia inasema Mungu ameumba ulimwengu wote kwa hekima yake. It is wisdom that brings out something into the ability of articulated thing. Uwezo wa kukifanya kitu kionekane kilichofanyika. Hekima ndio inatoa wazo kuleta kwenye actual thing. Hekima inakupa technical know-how. Hekima inakutofautisha kutoka kwenye cha kwako na cha mtu mwingine. Mnaweza wote mkawa mna sell product moja, lakini wisdom can differentiate you. It is wisdom that brings uniqueness. And wisdom work together with revelation. Paulo anasema kwenye Waefeso, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nyinyi roho ya hekima na ufunuo. They don't work apart, they work together. Where there is wisdom, there is revelation. Not every idea need money first. Ndio maana kuna watu wanaitwa funders of startups. The money is just there. Mungu alimwambia Solomon, nimekuona una akili, haukuomba fedha wala hukuomba watu wala hukuomba soko la jirani yako, ila ulichoomba umeniomba mimi hekima. Sasa kwa kuwa umeniomba hekima, na hela nakupa. Kumbe ukiomba hekima, hata usipoomba hela, hekima haifanyagi kazi pasipo na hela. Ndio maana kwenye Biblia anasema hivi, hekima ya mtu maskini haisikilizwi.
Yes.
Kwa maana yake ili hekima iwe valuable, God must supply with money too.
Yes.
Mhubiri anasema palikuwa na mtu mmoja kwenye mji fulani ambaye alikuwa amejaa hekima, na mji wake ukavamiwa na askari na jeshi na mfalme mwingine mwenye nguvu kuliko ule mji. Kwa sababu ya hekima yake yule mtu, mji wote ukapona kutoka kwenye uvamizi wa yule mfalme mwenye nguvu mkubwa. Mhubiri anazungumza, anasema kwa sababu hekima ina nguvu kuliko silaha za vita. And then anasema hivi, hakuna mtu yoyote aliyemtambua yule aliyetoa hekima, kwa sababu hekima ya maskini haisikilizwi. Mji ulikuwa umevamiwa halafu ukaokolewa kutoka kwenye uvamizi kwa sababu ya hekima. Kumbe I can rescue my business from falling. You have anything kinachokutesa kwenye maisha yako, Jesus is giving a solution. Mimi Yesu anasema hivi, nitawapa nini?
Kinywa na hekima.
Now you know. Yakobo aliposema hivi, je, kuna mtu wa kwenu amepungukiwa hekima? Kwa nini? Kwa sababu akiwa nayo hekima, kinachomtesa kinaondoka. Lord, I need wisdom. I have this challenge in my marriage. I have this challenge in my job. I have this challenge in my career. Lord, I need wisdom. Lord, give me wisdom on how to get out of here. Nimekaa kwenye hali ya ukame, pesa sioni, nipe hekima. Unataka kupiga hatua, but you feel there is a force resisting you. The solution is there. Niliwaambia imani chanzo chake ni kusikia. So leo hii you are building your foundation kutoka kwenye hichi ulichosikia. Umesikia nini? Nimesikia kuna hekima inatolewaga na Mungu, na yeye anawapa watu kwa ukarimu.
Yes.
Maana yake hana choyo, awapae watu kwa ukarimu. Hasikii raha kwa nyima watu. Mtu ambaye ni mkarimu anatoa hata wakati hamjamuomba, awapae watu kwa ukarimu.
Yes.
Kumbe Mungu anayo tu hekima, yuko pale anasubiri akupatie hiyo hekima yake.
Yes. Yes. Yes.
Awapae watu kwa ukarimu, awapae watu kwa ukarimu.
Kwa ukarimu.
Glory to God.
Amen.